Wa usoni mnaenda kucheza dhidi ya Al Ahly.
Mi kwa mtazamo wangu huu mchezo ushaisha.
Umeishaje?
Huu mchezo umeshaisha kwa sababu klabu yetu imepoteza mchezo ugenini. Kwa hiyo kwa mashindano ya Afrika mimi ninavyojua, mimi ni muumini sana wa kuangalia, siangalii takwimu za klabu, siangalii si ubora wa klabu. Ninavyojua vilabu vya Afrika hivi lazima ushinde nyumbani. Usiposhinda nyumbani hali yako inakuwa sio nzuri. Wenzetu wapinzani wetu hapa Tanzania tunajua walichokutana nacho, wamepoteza mchezo nyumbani wakipata sare. Kwa hiyo wao wanaweza wakatoka kwenda ugenini, mimi narudi nyumbani. Kwa hiyo kama sikuvuna ugenini, Mungu sio wa upande mmoja tu, nisivune nyumbani. Kwa hiyo mimi namtegemea sana Mwenyezi Mungu kwa mechi ya tarehe 2, lakini na uhakika 100% timu yetu itapata ushindi kwa sababu wakati sisi tunawagugo wale Al Ahly na hao pia wanatugugo. Sawa? Tumeangalia mechi zao wakicheza na mtani, wakitoka sare hapa na wao wakitoka sare kule. Maana hata hizo goli 5 nilizomfunga mtani, kuna jambo ambalo limeshaingia kichwani. Maana kwamba hapa wanaanza kujiuliza kama mimi natoka sare mechi 2 na Simba, maana yake kwamba huyu kamfunga Simba utano. Japo mpira kweli huku kwenye takwimu hivyo. Lakini niwaambie tu kweli kwamba performance ya kikosi chetu iko vizuri, wachezaji wetu wako vizuri, benchi la ufundi wako vizuri, na sisi mashabiki tuko vizuri. Kinachotakiwa kufanyika siku ile tu ni sisi tuwe na jambo hili moja tu, kuanikiza pale uwanja Taifa, kuhakikisha Mwarabu tunamzika kwa aina moja kwanza. Aina namba moja ni ile full shangwe ya mashabiki wa Yanga kujaa uwanjani. Aina namba 2 ni performance ya kikosi chetu, kwa sababu tayari tuna kikosi kikubwa sana. Kikosi chetu kwenye poti ya kugombania timu bora barani Afrika au klabu moja barani Afrika, nipo naye kwenye poti hii moja. Maana yake kwamba lolote linaweza likatokea, anaweza ka drop nikasimama mimi. Na haya mambo yanawezekana, ili mradi tu watu wawe na nini? Wawe na uelewa. Umeelewa? Wenzetu walifanya vizuri kipindi hicho. Na sasa hivi tumejitafuta na sisi tunatafuta ubora wetu. Ndio maana ukiangalia ndani ya miaka 25 klabu ya kwanza kucheza fainali ya mashindano ya CAF ni Young Africans. Sema kwa sababu ya sisi Usimba na Yanga tukikutana mitaani tunabishana. Lakini ukikutana na mashabiki kwa upande fulani, labda mashabiki wa Simba wako wao wenyewe tu labda watano, wanaambiana wenyewe kwenye bana, Yanga hii ya msimu huu ni bora. Lakini akiongezeka shabiki mmoja wa Yanga tu, yani wafike 6, watano Simba, mmoja wa Yanga, pale unasikia Yanga ya ajabu, Yanga ya aina hii. Lakini ukweli unafahamika. Kwa sasa hivi klabu yetu inaongoza kufuatiliwa sana, inaongoza kucheza mpira mzuri, umeelewa? Kwa hiyo ukiifunga Yanga ni sawa sana EF tu kuidondokea. Kwa hiyo mechi ya kwanza ile tunasema tu tumefungwa mchezo wa pili na EF. Na ndio maana niwaambie kwamba tumecheza mpira mzuri, tumefungwa michezo mitatu. Mpira una matokeo matatu, tumefungwa. Lakini wenzetu wamepata sare, wanapigana bakora. Umeelewa? Focus ya timu yetu ni kufika finali. Na niwaambie mashabiki wa Yanga, focus ya timu yetu ni kufika finali tena na kuchukua kombe. Yanga ni klabu ya kwanza kuchukua kombe na kumletea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa. Inakuwa ni klabu ya kwanza kuleta kombe la Afrika.
Gamondi ni mwalimu wa aina gani tofauti na walimu wengine? Na jana tumeona mtani kamleta mwalimu mpya ambaye sio mpya sana katika macho yetu na masikio yetu. Wewe Gamondi unamwona unamweka katika kocha wa aina.
Gamondi kwanza nimpe respect zake. Unajua sababu gani? Aliangalia performance Yanga aliyoipata msimu uliopita kipindi cha Mwalimu Nabi. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni kupita njia zile zile na kuongeza jambo lake dogo tu. Kidogo tu. Sasa na wewe unayenioji sasa hivi umepika mboga yako vizuri. Yaani kazi yake ni kuweka chumvi tu kidogo tu. Kwa hiyo vitu vyote amefanya. Kwa hiyo hata huyu alivyofanya ndio hivyo hivyo. Mfumo ulishatengenezwa, mazingira yalishatengenezwa, yeye kazi yake akaja kuweka chumvi tu. Achana na huyu sasa hivi ambao wamemchukua jana. Jana sijui juzi. Maana yake huyu anaanza upya. Anaanza upya kwa sababu gani? Hawa wenzetu hawana timu, hawana mchezaji ambao unaweza kumlinganisha na mchezaji ambaye anatokea Yanga. Leo mchezaji ambaye nataka nikwambie hivyo. Leo mchezaji kama mchezaji wetu labda Crispin Ngushi, leo tukimchukua hapa tukimpeleka huko upande wa pili, kila mechi anacheza dakika zote 90 na anawapa matokeo. Hawa wamekariri, mchezaji hawezi kuperform miaka yote hilo. Shomari Kapombe, sijui Shabalala, sijui Inonga, miaka yote. Kuna siku wana drop, ndio hivyo sasa hivi kudrop kwa wale timu yao imefia pale pale. Na ukumbuke Shabalala hawakumnunua, alimchukua kwa mkopo. Shomari Kapombe hawakumnunua, alimchukua kwa mkopo.
Aishi Manula walimchukua kutoka Azam, sijui kwa mkopo, sijui kubwa. Kwa hiyo wale wachezaji hawakununuliwa, kwa hiyo hata ile heshima ya klabu hawaijui. Na ndio maana sasa hivi leo unakuta viongozi wa Simba wanambembeleza mchezaji. Kwa mfano, bana Chama naomba kesho kutwa ucheze bana. Mchezaji faida yake sio kumbembeleza, anajua majukumu yake kwamba mimi nikiwa na uwezo wangu nisaidie timu ipate mafanikio, kwa sababu unapambania nembo ya klabu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba sisi huku tushawaacha mbali, tushawaacha mbali kabisa. Slogan za kutukana wachezaji sisi hatuna, slogan ya kutukana viongozi hatuna, slogan ya kugombana wenyewe kwa wenyewe sisi hatuna. Sisi tunajua mpira una matokeo matatu tu: kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo wao wameenda na kategori ya miaka 4 iliyopita mitano kwamba Simba inashinda tu, inashinda tu. Hapana, no. Mpira hauwezi kwenda hivyo. Mimi niwaambie tu wakae kwa mkao kutulia, wasipofanya uchaguzi vizuri, na niwashauri tu hapa kwa kupitia hichi chombo cha habari, wavunje uongozi wote kuanzia bosi wao wa juu, wamwache mtu mmoja tu, Mangungu peke yake ndo anaweza kuwavusha katika mashindano makubwa.
Mangungu huyu ambaye
Nisikilize mimi, ushauri wangu wakiuchukua watafaidika. Wavunje kuanzia bosi wao mkubwa yule, wamwache Mangungu peke yake.
Mo.
Mangungu ndo anaweza kuishi na wachezaji wote, kwa sababu Mangungu mchezaji, unajua Simba imegawanyika wachezaji. Kuna wachezaji wa level ya juu kina Chama hao, wana bosi wao labda Mo ndo wanakuwa wanaongea nao. Kuna wachezaji wa level ya kati ambao try again ndo anazungumza nao, wakina Firi hawa level hiyo. Kuna hao wenzangu na mimi hawa hapa, hao Mangungu ndo wanaishi nao, na ndio maana hawa ukiwapanga ndo wanapata matokeo. Kwa hiyo wale ambao wanaogoma, hao ambao wacheze kwa kiwango kizuri ni wale wabosi kule. Inawezekana hata mabosi hao wana beti. Sawa? Inawezekana wana beti bana, mchezaji fulani usicheze vizuri kwa sababu tayari nishaweka muamala wangu ili nipate mshiko. Ni washauri tu, mtu ambaye abeti katika mechi zao ni Mangungu. Wamchukue Mangungu, wakae naye, wamheshimu Mangungu, Mangungu atawafikisha mbali. Huo ni ushauri wangu. Kama watachukua wachukue, kama hawatachukua shauri yao.
Sio kama unawacheka.
Naam?
Sio kama unawacheka, maana wenyewe wanaandamana kama
Hapana, hapana. Inataka kiongozi uendane na wachezaji wote. Sio chague labda Chama nitakula naye leo chakula cha mchana, labda Firi nitakula naye chakula cha jioni. Sawa? Wachezaji wote ni sehemu moja na wote wanaipambania timu moja, wote wanaipambania brand ya timu moja. Kwa hiyo lazima uwatengeneze mazingira wote wawe kitu kimoja. Leo klabu yao imepambaruka. Imepambaruka, huwezi kujua mbele, huwezi kujua nyuma, huwezi kujua katikati. Na juzi juzi hapa akasema wao wana ubora. Tukawa tunajua ubora wenu uko wapi, ubora wenu uko mbele, uko nyuma. Wameshindwa kutujibu. Kwa hiyo sasa hivi wachukue ushauri wangu. Kiongozi ambao wanaweza kufika nao mbali ni Mangungu ambaye anamheshimu mchezaji wa kawaida, mchezaji wa daraja la juu na mchezaji wa kiwango cha chini kabisa. Kwa hiyo wasipomheshimu Mangungu, kila siku atalia, kila siku na goli 5 zitawafuata kila day tutakapokutana nao. Kila siku tutakutana mpaka watuambie huo ubora wao uko mbele, hao uko nyuma, hao kwa katikati, hao uko chini ya miguu, mpaka watuambie.
lakini wamemleta kocha mpya, kocha bora kabisa.
Mi baada ya kusoma jina la yule kocha nasikia anaitwa Mchicha. Anaitwa Mchicha. Baada ya kusikia yule kocha anaitwa Mchicha, tayari Mchicha, bahati nzuri sisi tunatembea sana kwa miguu mashambani tunaenda. Mchicha ni wa kukanyaga. Nikikompare huyo Mchicha na Gamondi, hata miguuni afiki. Afiki miguuni.
Fikiri level.
Afiki level za Gamondi hata miguuni. Kwa sababu gani? Huyu hana timu, ndio maana akaja kwenye timu mbovu. Angekuwa ana timu, ana profile kubwa, asingeenda kwenye timu. Kuna timu kubwa kubwa huko hazina makocha, angeenda hata huko, lakini kwa sababu ya profile yake ni mbovu, ndio maana akafuata timu mbovu. Huwezi kufuata timu ambayo ina mgogoro kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, mashabiki. Sasa hivi wanatafutana kwa fimbo, nani anafanya interview mbaya, nani anaiongelea Simba vibaya, wanapigana bakora, wanabaki bakora. Maendeleo hapa huwezi kuyapata.
Kwa hiyo ndio ushauri wako kwa.
Mangungu tu, Mangungu ndo suluhu yao, au Mangungu ndo sindano yao, Mangungu ndo funguo yao ya maisha, ili mradi wasimdharau basi, kwa sababu Mangungu anaweza kuishi na wachezaji wote katika mazingira mazuri kuliko hao viongozi wengine. Mtu anakuambia bana Chama njoo mwanangu, njoo kuna biriani hapa. Oya Kibwe njoo hapa kuna wali hapa. Mangungu yeye anawaweka wachezaji sehemu moja. Na ndio football ilivyo. Huwezi kubagua wachezaji wako huku, wengine wako huku. Mwisho wa siku huwezi kupata kile ambacho unakihitaji.
Thank you, asante.